Lakini BAKITA umesema imeanzishwa mwaka 67 ambao ni kama miaka 50 iliyopita.
67 ndio. Ni miaka 50 sasa.
Miaka 50 iliyopita. Lakini naomba nisisitize tu kwamba BAKITA ya miaka 50 iliyopita ni tofauti na BAKITA ya leo. Mazingira ya mwaka 67 sio mazingira ya leo. Leo hii kiserikali, shughuli zote za serikali zinafanywa kwa Kiswahili. Leo hii hata mgeni akitoka nje anajua amekuja kwenye taifa linalotumia Kiswahili. Hata tukienda nje pale ambapo inawezekana kuna wakalimani, kipaumbele chetu ni kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ina maana leo hii tumedhamiria kama taifa kuitukuza, kuikuza, kuieneza lugha ya Kiswahili. Sio tu ndani ya Tanzania, lakini hata katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumeona chombo cha juu cha maamuzi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ni summit, yani kilele, mkutano wa kilele, wanatumia Kiswahili. Kiswahili sasa kimeanza kuingia polepole kuwa lugha ya kutumika katika Bunge la Afrika Mashariki, EALA, East African Legislative Assembly. Mitaala ya shule za Afrika Mashariki sasa hivi sio Tanzania na Kenya tu, lakini hata Uganda, nenda Rwanda, Burundi, imeweza vile vile kuweka Kiswahili kama moja ya lugha muhimu za kufundishwa katika shule zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sasa hivi kwa lugha yetu hii ya Kiswahili tofauti na miaka 50 iliyopita. Tumeshapata maombi kutoka hata kwa viongozi wa nchi mbalimbali za Afrika wakiulizia kuhusu ufundishwaji wa Kiswahili. Mmoja, una taarifa, aliomba kabisa apelekewe mwalimu kutoka Tanzania, kiongozi wa nchi, wa kumfundisha Kiswahili.
Ndio. Kweli. Sawa sawa.
Umoja wa Afrika umeshatamka bayana kwamba ikifika mwaka 2063 lugha ya Kiswahili itakuwa ndio lugha kuu inayoongewa na watu wengi zaidi barani Afrika, sio kama leo ambapo ni lugha ya tatu,
Ya pili.
ya pili sasa baada ya Kiarabu.
Baada ya Kiarabu ya pili.
Kihausa ndio cha tatu sasa hivi.
Ya cha tatu.
Aha. Kwa hiyo tutakuwa lugha ya kwanza duniani katika bara la Afrika. Na ukiangalia vyuo vikuu vya nje na taasisi mbalimbali, kwa kujua hilo zinazidi nazo kuonyesha ari ya hali ya juu mno kukijua Kiswahili na kukitumia Kiswahili. Sasa swali linakuja, BAKITA tunafanya nini kutumia fursa hii leo miaka 50 baada ya kuanzishwa kwetu? Mtendaji mkuu, nakubali mmefanya kazi nzuri.
Ndio.
Nimesema sasa hivi mmetunga kamusi kuu ya Kiswahili kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya.
Ndio.
Ni kamusi yenye mafanikio makubwa sana, na sasa hivi umetueleza mmeshaanza maandalizi ya kutunga kamusi ndogo ndogo. Nimefurahi sana kuona zile kamusi zinazowalenga wa Kenya, wa Rwanda, wenzetu kutoka Burundi, kutoka Uganda na sehemu mbalimbali. Najua mtaendelea. Nimeona hata Kiarabu kipo ndani, tafsiri za hiyo. Hayo ndio maendeleo mazuri, lakini swali ni kwamba je, hiyo inatosha? Mtendaji mkuu, haitoshi. Nitegemea BAKITA sasa hivi iwe kama kichuguu mchwa unavyokimbia kimbia pale. Mahitaji ya Kiswahili yameongezeka sana tena sana. Sasa mimi nataka kuuliza ndugu zangu, BAKITA, mnadhani ni nani atatumia hii fursa ya kuongezeka umuhimu wa Kiswahili kama sio nyie?
Ni sisi.
Ni sisi, ni nyie, ni BAKITA, ni sisi.
Ni sisi.
Lazima tubadilike kweli kweli, hata utendaji kazi wetu ubadilike. Nimeshukuru sana ulianza kuongelea kuhusu mapungufu ya pesa. Nitaka kusema hii ni aibu kubwa sana. Sawa na mtu ambaye yuko kwenye msitu anasema kwa kweli anapata shida sana kutengeneza kitanda wakati mbao zote zimemzunguka.
Sasa.
BAKITA, sijaona taasisi yenye fursa kubwa ya mafanikio makubwa
Kweli.
leo hii kama BAKITA.
Kweli kabisa.
Mna fursa kubwa sana. Nimesikitika kwamba Ati hata mnafundisha Kiswahili hakuna wanafunzi. Mimi siamini. Ni kwa sababu dokta mmekaa peke yenu, hamtuhusishi. Mimi nileteeni hilo swala kwamba mmeanza kufundisha Kiswahili BAKITA. Mimi nitaeneza kwenye balozi zote, nyie ndio mtakuwa walimu wa Kiswahili fasaha katika nchi hii. Tunapata watu tunaenda kujifunza Kiswahili kwenye vijengo jengo vya ajabu ajabu hapa, tunaachia tunaangalia. BAKITA, hebu tumieni hii fursa.
Tutafanya hivyo.
Msikae ile mwendo wa zamani kukaa mmejibanza pembeni kama watoto yatima. Nyie sio yatima. Hamjatumia hii fursa vizuri. Mimi nianze niulize swali moja.
Ndio.
BAKITA mna takwimu? Takwimu za vijana wangapi wa Kitanzania wana shahada za Kiswahili na wanaweza wakafundisha Kiswahili kokote kule duniani? Mnazo hiyo takwimu? Mnazo anwani zao? Mna simu zao?
Hatuna, hatuna, hatuna.
Sasa ndio mambo ya kujiandaa.
Hatuna.
Leo hii ni aibu kubwa. Sitataja nchi. Nafasi 70% ya nafasi, fursa za Kiswahili nje ya nchi zimejazwa na wenzetu wanaojua kutafuta fursa. Si Watanzania tupo kazi kuchonga sisi, kwa kuchonga ni kuchora mistari ya kulalamika tu ndio kazi yetu kubwa. We should do this. Huu ndio wakati wetu. Mimi nakuomba sana sasa. Mimi ndakuja tena. Hii nimekuja kusikiliza tu, sikuja kuongea.
Sawa. Sawa sawa.
Nimekuja kusikiliza, nimeelewa. Nakuja baada ya mwezi mmoja. Naomba wasaidizi wangu, hebu mniendelee ziara kuja hapa. Nataka kujua mmechukua hatua gani. Tunahitaji a database ya wazungumza Kiswahili, sio wazungumza waliokwenda shule.
Sawa. Utaipata.
Akipeleka cheti Marekani aambiwa huyu ni mwalimu. Leo hii tunatakiwa sisi tuwe tumeshasambaza kila ubalozi wa Tanzania kwamba sisi tuna walimu kadhaa wenye shahada waliosoma wanaweza kufundisha Kiswahili. Leo tunatakiwa tuwe hivyo. Leo balozi zetu hazina hiyo data. Tafadhali nataka nifika hapa, mmesha niwekea taarifa ya kwamba tayari mmeanza kuandaa hiyo takwimu na iwe tayari. Na kama mnashindwa, hebu tufanye mpango. Nafikiri tukae tuongee. Mimi ningependa tukutane na vijana wote waliomaliza Kiswahili na hawana kazi.
Sawa sawa.
Tukutane nao, tunaweza kufanyia hata uwanja wa Taifa. Haiwezekani, nchi gani tunalalia? Sisi ndio Kiswahili, sisi ndio tunataniwa na wengine, hatujui Kiingereza, sawa, tunajua Kiswahili.
Tunajua Kiswahili.
Hiyo ndiyo heshima yetu Tanzania. Tunajua Kiswahili bora kupita mtu mwingine. Lakini wale ambao wanaongea Kiswahili cha kuchekesha leo ndio walimu wa Kiswahili duniani kote. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi tumelala, hatutaki kutumia fursa yetu zinapojitokeza. Naomba, nakuja tena, naomba fanya maandalizi, mtendaji mkuu na kuheshimu sana. Sitaki nikija tuanze kulaumiana. Nataka haya maandalizi, nataka kujua ni vijana wangapi Tanzania. Tangazeni hata kwa radio.
Sawa.
Ukishindwa mimi niambie, nitangaze tukutane uwanja wa Taifa. Hata baada ya wiki mbili nitangaze kwenye radio, watakuja. Kila mtu aje na vyeti vyake, tuanze kuwaorodhesha.
Tafanya hivyo.
Tujue. Unajua ni aibu leo mkuu wa nchi kutoka nje anaomba mwalimu wa Kiswahili, tumeshindwa Tanzania kutoa. Kwa nini? Hatuko tayari. Huyu anasema fulani, mwingine anasema fulani. Maana nimeulizia nani amepelekwa, kila mtu ananyoshiana kidole.
Hili la kupeleka wataalamu nje, Mheshimiwa Waziri, na nimeshukuru sana kwamba mmelizungumzia hili, linahitaji kweli mkono wa serikali kabisa katika ngazi ya mawaziri.
Ndio.
Linahusisha wizara tatu: Wizara ya Elimu, wizara yako na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Sasa BAKITA inakuwa kama vile ni msaidizi, kwamba kama ulivyosema kwamba BAKITA tengeneza kanzi database, sisi tukitaka watu tuwachote kwako, lakini mimi kama BAKITA siwezi, kwa sababu inabidi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ianzishe mkataba na nchi inayohusika ambayo itashirikisha mawaziri hao watatu.
Hiyo niachie mimi. Wewe fanya kwako, kanzi data.
Asante sana.
Imalize hiyo. Asante. Yeah, asante sana.
Nakushukuru sana, asante sana. Asante sana.
Haya.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.